Ayo, mambo vipi fajetu wa Fety Media, time nyingine hii hapa nzuri moto moto, yako mengi makubwa ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Wacha nikukumbushe kusubscribe, kuturn on notification uendelee kuzipata habari zetu kwa haraka kabisa. Wapi? Mahali ni hapa hapa Fety Media, yako mengi, as I told you, mengi mno, siwezi nika mention yote, lakini yako mengi sana. Tuwe pamoja mpaka tamati. Na humu ndani niko na mwenzangu JR Austin ambaye tumekusogezea habari hii kubwa which is so bigger kuliko hata unavyofikiri. Cha msingi ni wewe ku stay there mpaka tamati kupata kujua ni kipi hicho ambacho tumekusogezea siku ya leo. Ndugu yangu vipi?
Mambo fresh kabisa, kwema kabisa kama unavyoona.
Wema?
Yeah, Jumamosi imekuwa tulivu zaidi.
Ndio.
Yeah.
Okay, kama unavyoona sasa hivi ni msimu fulani wa matamasha, na ukizungumzia matamasha makubwa huwezi ukaacha kuzungumzia Nandy Festival pamoja na Wasafi Festival. Ni issue ambayo inamuhusu msanii Rich Mavoko. As you know, Rich Mavoko ni msanii kutoka Tanzania since kipindi hicho, lakini mwisho wa siku akapata kuingia WCB. Umeona, I think ndo alikuwa sijui the first one, I don't remember that, lakini alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa WCB that time. So mara ya mwisho akapata kudisappear na uondokaji wake haukuwa wa heri. Yalizungumza mambo mengi mengi mno kumhusu yeye pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Lakini pia ikumbuka kwamba ni msanii pekee ambaye alikuwa ameondoka WCB inavyosemekana bila kutoza kitu chochote. Yaani bila kutoza zile, kwa mfano mtu umetoka, so huwezi kuondoka pale kama mkataba wako ulikuwa una uruhusu wewe pale. So if ume broke mkataba wako, you have to pay some money for them ili mradi kufidia everything above you ambavyo walikuwa na take care. Wewe unadhani ni kuna ukweli wowote hapo kwamba kuondoka kwao kulikuwa ni kwa ugomvi, lakini yeye hakulipishwa pesa, au pengine lebo kama lebo ndio ilishindana naye, so ikawa inafia kwamba kama mkataba ulikuwa ni kwamba lebo yote atakayegeuka mkataba huo, kama mikataba mingi ambayo tunaijua, yeye ndio atatakiwa kulipa hizo pesa?
Pengine labda kuna vitu ambavyo unajua unaweza kusaini mikataba afu ile lebo ishindwe kutimiza. Kwa hiyo pengine labda ndo kuna vitu ambavyo havikumtimizia ndo vikamfanya yeye aondoke bila kulipa chochote. Kwa hiyo yote yanawezekana. Yeah.
Okay. Alright, kwa hili ambalo alikuwa amefanyiwa interview pamoja na media au Wasafi Media, akazungumza mengi sana sana sana, na alizungumza vitu vingi ambavyo watu wengi hatukuexpect kama angeweza kuongea katika hili media au ile media ingemfuata na kumhoji. Na kitu kimoja ambacho alikuwa anaonekana kwa upande wake is already, yani anytime anaweza akafanya, ni kwamba WCB itakapokaa kama vile sasa hivi ipo katika masuala ya matamasha Wasafi Festival, kwa wakikaa nayo akabagain kuhusiana na yeye kuperform katika jukwaa za Wasafi Festival, yuko tayari, hana noma yeyote. Umeona eh? So ni kitu ambacho kilikuwa kimeenda viral sana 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 sana, lakini mwisho wa siku hatukubahatika kuona katika ile list ambayo inaenda kufungua Wasafi Festival yeye kuwemo. Nadhani pengine hawaja appreciate au walifanya vile kwa ajili tu ya kama wanavyohoji watu wengine huko, lakini sio kwamba walikuwa na plan yoyote kama watu ambao tulikuwa tumefikiria
Yaani alikuwa na plan ya
kuchukuliwa kwenda kuperform. Yani tulivyoona interview yake ambayo alifanya Wasafi TV kipindi fulani hivi akawa anahojiwa na akazungumza kwamba mimi niko ready in time, kama tutakuja mezani tukazungumza tukakubaliana, nikakwenda kuperform katika hiyo jukwaa ya Wasafi Festival. Lakini mwisho wa siku hujaona katika ile list ya wasanii ambao wako huko kuperform, yeye hatupata kumuona kabisa.
pengine labda akuchaguliwa. Yeye aliuliza tu ni kama swali shana, lakini labda akuchaguliwa kwamba utaenda kuperform au vipi. Yeye amejibu maoni yake kwamba ikitokea anaenda, ushaona. Kwa hiyo sio ni kitu cha ajabu, afu kutoka katika lebo Rich Mavoko si Wasafi, yaani sio kitu cha ugomvi, yani ni masuala ya kazi.
Unadhani kwa nini watu walikuwa wame expect moja kwa moja baada ya kumuona yuko live katika channel ya Bosi Diamond Platnumz wakajua moja kwa moja itaenda hata kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival watakuwepo? Kwa nini watu wako na maana ukizungumzia WCB kwenda kumhoji mtu kama nani huyu, kumuita katika studio tuseme Harmonize, kidogo ilikuwa is very hard, lakini kwa ndugu yetu imekuwa tofauti. Ndio maana watu wakafikia pengine ni kitu ambacho kiki wanaitengeneza ambayo anaweza kaenda kusimama katika jukwaa la Wasafi Festival. Lakini then those time tumeona anaenda kusimama katika jukwaa la Nandy Festival the same day ambayo wanafanya pia WCB show huko Ruangwa.
Yeah, yote yanawezekana. Hata Harmonize kupiga interview na Wasafi pia inawezekana, ila sema tu ni swala tu labda la makubaliano tu. Konde tunataka tupige interview moja mbili tatu, lakini mtu hawezi tu kwenda eti akaenda tu kwa sababu kisa ameenda kupiga na interview basi na Wasafi basi kwamba eti ndo moja kwa moja basi amerudi Wasafi au anaenda Kuperform katika sehemu za Wasafi Festival, ni watu tu ambao wanahusianisha.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.